Guys, kuna huyu kadama ambaye alitoroka ndani ya nyumba na mpaka sasa hivi tunavyoongea amekemboi, na sababu yake kubwa ya kukemboi kiukweli hatuwezi tukamlaumu, kwa sababu I do say that all kemboi si wabaya, inategemea ni mtu amekemboi kwa sababu gani. Of course kemboi huyu ambaye tunamwangalia leo ni mtu ambaye mwenyewe ameni approach na kunielezea story yake. Of course pia wewe ukishaisikia kama venye inaenda, kiukweli utamhurumia, na mpaka hapo ambapo yupo tunavyoongelea sasa hii you deserve kuwa pale alipokuwa, japo kule alikotoka kulikuwa kubovu ama kulikuwa kubaya, na akaepuka tu kwa sindano, tuseme kwa tundu ya sindano. Of course ni nini kitu ambacho kilimsaidia ama kikamfanya mpaka akatoroka kule? Of course ni msichana fulani hivi mrembo kutoka Kenya ambaye alikuwa afanya kazi ndani ya Mwarabu ndani ya Saudi Arabia, lakini ile kazi yake vile ilikuwa iendelee, kiukweli alikuwa yasema wale mabosi wake walikuwa wazuri sana kwake, japokuwa wabosi wake hawakuwa watu wazuri kwa yule dereva mwenye alikuwa anakaa naye pale ndani. Of course wanajua kwamba familia nyingi sana za Saudi Arabia ziko na madereva ambao wametoka nchi tofauti tofauti, na yule dereva ambaye alikuwa kwa ile nyumba pale alikuwa si dereva ambaye ametoka Afrika, ni dereva ambaye ametoka Asian countries. So kadri vile siku zinavyoendelea, yule msichana ndio msichana ambaye alikuwa anasafisha nyumba peke yake, lakini kwa dereva yule msichana alikuwa haendi safisha, dereva alikuwa anajisafisha nyumba peke yake. Ilifika time wa kwamba akawa ya cheki ya kwamba yule dereva sasa mpaka yanyimwa mshahara, dereva yanyimwa mshahara, ule mshahara yapo tu peke yake nani, kadama wa nyumbani. Na yule msichana ikafika time akawa yaongezewa mpaka mshahara na nani, bosi wake wa kiume, lakini yaambiwa ya kwamba vitu vinavyoendelea hapa ndani ya nyumba usivitoe nje na usiongee nje, tumekupa uhuru wote, vaa zile nguo unavyojisikia kuvaa, wewe fanya kazi, tutakupa mshahara. Siku yako kufika nyumbani tutakupa zawadi zako, nenda zako nyumbani, na tutakatia tikiti vizuri, nenda zako nyumbani, ukitaka kurudi urudi, ukijisikia usirudi pia hakuna mtu ambaye atakugombeza. Ni kitu ambacho kilimfanya akawa na wasiwasi mpaka ikafika time sasa akajionea kitu ambacho kilimshinda kuvumilia. Ni kitu gani hichi? Alikuja akaambiwa that day ya kwamba aende kwa nyumba ya dereva, aende akasafishe. Na hiyo siku alishangaa kwa sababu si mara ya kwanza ama I mean, ni mara ya kwanza kwake kuambiwa aende akasafishe kwa nyumba ya dereva, na kwa sababu yeye alikuwa hajawahi hata siku moja kwenda safisha kwa chumba cha dereva, hata kuingia kwa kile chumba alikuwa bado. So hiyo siku akabidi aende. Kwa sababu gani? Ametumwa naye ni mfanyaji kazi, so hana namna. Yasema alitoka kwa sababu ile nyumba ya dereva iko nje ya ile nyumba, yani pale ukishatoka kwa nyumba pale nje pale ndo kuna hiyo kama kiji structure fulani kimetengenezwa kama kijumba kama cha security fulani hivi, ndani kuna choo, kila kitu kiko ndani. So akaenda na ndoo yake ya kusafisha kama kawaida, na uzuri alikuwa amebeba simu yake pia ile sikizi ya ngoma, amepewa ruhusa. So alipofika pale, alipofungua mlango tu hivi, alishtuka kusikia harufu ya damu, na ile harufu ya damu ilikuwa imetapakaa pale kwa kitanda. Alipoingia pale kwa kitanda akapata kuna visu vina damu, ile bedsheet pale imejaa damu. Kufungua choo hivi akapata kuna madamu pale ndani. So akashtuka, akajiuliza what's going on. Akiangalia dereva, kuna siku kama 3 past days hajaonana na dereva pale ndani ya nyumba. So akashtuka. Aliposhtuka asema kwa sababu alikuwa ameamua asafishe, yeye alitoa tu ile blanketi akaisukuma pale kando, akarudi ndani haraka. So aka na ile ana wasiwasi, anataka kujulisha wenzake ambao yongea nao kwa simu, awaambia kwamba huku ni kubaya. So alipofika ndani ya nyumba akauliza umesafisha? Akamwambia ah, nimekuja chukua Dettol nikasafishe vizuri. So alipoingia ndani ya chumba akaambia wenzake, marafiki zake ambao ako nao, ambao wanajulikana ama ambao wanawasiliana mara kwa mara. So ile kuambia wale marafiki zake akaambia ah, hapo ni pabaya, itabidi utoroke. So kwa sababu ile nyumba iko nje, ile msichana akachukua simu zake pale ndani, ile simu alikuwa na kabambe na simu yake ile ambayo alitumia smartphone, na alikuwa ako na vitu vyake vya muhimu kidogo kidogo, akatia tu kwa mifuko fuko na kwa amevaa nguo yake ya kawaida, akatoka tena. Kutoka tena pale nje, yule msichana akwambia aliita Uber na akatoka ile siku ile ile. Yukule yongojeo asafisha rudi ndani, yeye alitoka ile siku ile ile akarudi, na mpaka sasa hajarudi mpaka sasa tunavyoongea. So mimi nikawa namuuliza hapo nyuma, kabla hujatoroka ama kabla hujaamua ukasafishe kule nje, ni kitu gani labda uliona ama kitu gani uliulizia? Msichana yasema alipoona zile siku mbili dereva hayuko, alimfuata madamu wake kumuuliza madamu wake, dereva yuko wapi siku ya pili leo, mbona haonekani? Madamu wake alimjibu akamwambia, don't ask about driver, if you need you ask about driver ask baba. Yani alimwambia usiulize kuhusu dereva, na kama unataka kujua zaidi kuhusu dereva muulize baba, yani muulize bosi wako wa kiume. Of course kile kitu kilimpa wasiwasi, lakini hakutaka Kufikiria sana, kwa sababu hakutaka afikiriwe vibaya as if labda wana njia za mapenzi na yule dereva. So yeye ali shut up na akafanya kazi yake ile ambayo ilimtuma, yani alifuata business yake, ali keep her mind kwa biashara ambayo imemfanya afike pale, of which ni kazi, na akaendelea na kazi. Lakini kadri zina siku zinavyoenda, zile siku tatu mbili, aliona kama hawa wanampenda zaidi na kumwonyesha mapenzi zaidi ambayo pale zamani walikuwa hawamuonyeshi. So hiyo kitu kilimpa wasiwasi sana, ndo pale akaamua sasa, baada ya kuona yale madamu, akasema sasa hapa ni ushahidi huu natafutiwa, kwa sababu yasema hata alipoamua aende, alipouliza kwamba kwani dereva hayuko leo mpaka nafagia, kwa sababu yuko na uhuru na yule madamu wake, alimuuliza ile swali, lakini mama alimwambia kwamba kuna dereva mwingine atakuja, kwa hivyo ndo kasafishe ili dereva mwingine akija apate nyumbani safi. So hiyo kile kitu ilimtokea, na kiukweli mpaka sasa tunavyoongea ni msichana ambaye anatoka Kenya na ameogopa jina lake mpaka lisemwe, picha yake mpaka isambazwe, kwa sababu amesema ni kitu ambacho kimetokea na kinamhuzunisha mpaka saa hii, na mpaka saa hii hajui afanye nini, hata akienda polisi hajui ataenda ongelesha nini, kwa sababu yeye pale alipewa uzuri wote, mpaka pesa za mshahara aliongezewa, na akaambiwa ama akapewa sheria ya kwamba vile vitu vinavyoendelea pale ndani ya nyumba asiwahi kamwe kabisa kutoa nje ama kuongelelea nje vile vitu. Kiukweli ni msichana ambaye yahurumisha, na ule urembo ambao msichana ako nao mazee, da, mimi mwenyewe mpaka nimemhurumia, nikamwambia the thing that you supposed to do at the moment, after wewe ushapata kile kitu ambacho unataka kukipata, of course pesa haitoshi mtu yoyote, lakini kama umpata kile kidogo ambacho unaweza kuanzia maisha tu, tafuta njia kwenda zako nyumbani. Kama tunavyojua siku hizi kiukweli kabisa tunasema ama iko ni kwamba kemboi, mtu akisha kemboi si ngumu tena sasa kwenda zake nyumbani, kujipeleka tu deportation, na baada ya siku mbili tatu ukionekana hakuna kesi ambayo inakuandama pale kwa ile nchi ambayo uko, basi wapelekwa zako nyumbani roho safi. So the thing that huyu msichana nimemuadvise, nimemwambia ajipange ende zake nyumbani. So next ni wewe ambao unaangalia hii video, wewe ambao unafanya kazi ndani ya nyumba, you have to take care. Lazima uangalie zile njia za wale bosi wako, ni kazi gani ama ni sheria ama ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Hata kama hutauliza, lakini wewe na akili yako ni vizuri kujua ama ni vizuri kuwasoma, ujue ni mabosi gani unaishi nao. Je, ni mabosi ambao kesho wanaweza kusaidia ama ni mabosi ambao kesho wanaweza kutia motoni, kesho wanaweza kutia pabaya ukajutia kwa nini umesafiri. And guys, this is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share the video. See you.